Ndio hiyo.
Sikujua. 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 Nyanyua. Jitahidi kunyanyua, jitahidi.
Shemeji. Mbebe vizuri. Jitahidi.
Jitahidi kidogo. Na kutoa bwana milima tatizo. Ah, Mungu atakusaidia Mungu.
Pole shemeji.
Mungu atakusaidia.
Sasa shemeji yake tunakuta na garagara pata kitu gani?
Ah, hii sasa itakuwa gani changu bwana. Una matatizo. Jitahidi, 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 jitahidi.
Jitahidi. Odi.
Nishafika nyumbani. Bwana mchuzi, bwana mchuzi.
Odi.
Karibu, karibu.
Mchuzi.
Kaka.
Ah, bwana mchuzi.
Kaka.
Jamani, vipi jamani? Hebu mwacheni hapa.
Taratibu. Taratibu.
Jamani, kulikoni tena? Ah, bwana Mimi bwana sina la kuongea lote.
Wewe.
Bibie mimi ndo alinifuata huyu.
Tuko tunatoka nini? Tunakata kuni. Ghafla mimi nafunga funga huko kashatokea kule barabarani. Ghafla nasikia mtu anapiga kelele. Natoka pale nani barabarani ndo namkuta huyo analalamika tumbo, mara kidogo naangalia mbele nakuta MZEE NDANGI ndo anamalizia kuvuka. Mara ndo tumbo la kumuuma ndo nikaenda kumuita.
Hata mimi kanambia basi. Kanambia bwana tulikuwa nakata kuni tuka kidogo kapita MZEE NDANGI, bibie ndo tumbo linaniuma na garagara.
Pole shoga yangu, pole. Pole shoga yangu.
Kwa hiyo kanikuta mimi ndo kuja kumsaidia tukamleta hapa mchuzi.
Kwa hiyo unaniambia umepishana MZEE NDANGI?
MZEE NDANGI, alipopita tu MZEE NDANGI na ukaanza kumwa tumbo. Oh, pole shoga yangu,
Sasa sijui ndugu
Sawa.
pole.
yangu una fikira gani?
Pole shoga yangu.
Nishafahamu kitu. Basi mimi niseme nashukuru sana. Nyinyi mwacheni hapa, mimi nitamhudumia atakuwa sawa.
Sasa mchuzi,
Naam.
unajua huo mgonjwa. Kwa peke yako kwa si vizuri mchuzi.
Hapana, huyu ni dada yangu, hawezi kunishinda. Na nasema hivyo kwa sababu najua mimi mwenyewe nitafanya nini.
Pole shoga yangu.
Mzito huyu, unajua?
Kwa hiyo huyu kama dada yangu mimi najua nitafanya nini. Nimeshawaelewa.
Unajua bwana udada mzito. Bwana mbona tumeingana nao.
Kaka, mimi nawahi viatu vyangu pote nimeviacha hapo.
Kile mazao msema hivyo.
Sawa, asante sana.
Haya basi tutajuana.
Haya, asante sana eh.
Basi nami basi kama ni hivyo bwana.
Bwana shukrani bwana. Nakushukuru sana ndugu yangu.
Sawa bwana.
Haya. Wewe nenda.
Utatujuza baadaye basi mchuzi.
Haya, hamna shida.
Nitamani nikae tena kutoka na mwenyewe umeamondo hivyo. Basi mimi naondoka.
Sawa.
Haya bwana mchuzi.
Haya! Huyu tayari. Huyu lazima utakuwa chuma hiki. Utakuwa sawa, subiri. We mama ndile ndile. Uwabenenga najua we ndile ndile. Uwabenenga najua ndile ndile. We ndile ndile. Uwabenange najua we ndile ndile. Uwabenenga najua. Ewe sikujua. Ewe sikujua. Ewe sikujua. Nyanyuka. Nyanyuka. Sikujua. Hebu nyanyuka. Nyanyuka taratibu mama. Pole pole pole. Pole pole. Hebu nyanyuka twende ndani. Sawa? Sikujua. Umeshapona. Hichi chuma hiki. Sawa, twende ndani. Nyanyuka twende ndani. Basi basi. Yakijua mbele mimi nakujua wa nyuma. Huu alioniachia marehemu baba. Tutapambana. Nimewaita ili mradi tu tuzungumze na kuzungumza kwenyewe juu ya huyu MZEE NDANGI. MZEE NDANGI anavyoonekana, hii familia yetu anaichokonoa, anaichokonoa taratibu, na kuchokonoa kwake inaonekana kwa ubaya. Nikasema Wale watu wakubwa. Huenda unaweza kukuta sisi tu kuna kitu tumemkosea. Nikamuita bwana wewe Kitono, nikakuita na bwana wewe Pamala Mkeka. Muweze kunipeleka kwa yule mzee ili tukamwombe msamaha. Huenda kawa kuna kitu tumemkosea.
Ndio.
Bwana Mchuzi, Bwana Pama.
Naam.
Naam.
Kwenda mimi niombe radhi kidogo, kwa sababu mimi niko tofauti. Mimi swala hilo kusema ninyanyue mguu wangu hapa niende kwa mzee Ndangi, mimi siwezi nikafanya hata siku moja.
Ah! Kwa nini?
Nasema hivyo kwa maana yule mzee mimi namjua, yule mzee mimi nilikutana naye mzee, mimi kama mzee wangu nikamsalimia, nikamwamkia kwa heshima, lakini mzee alinitumbulia macho akabaki kunichanga tena jicho lenyewe la husuda kabisa, unajua kabisa huyu mzee kama dagaa kamba, nakwambia.
Kama kikonkode. Ai, ufume hao kwetu tunaita.
Sawa, Bwana Kitono, mimi nimekuelewa. Lakini twende mbele na kurudi nyuma. Tambua sisi ni ndugu yetu. Umeona? Kama ni ndugu yetu, shida yake ya kwetu inatakiwa tumsaidie.
Kabisa. Sawa sawa bwana Pama.
Hayo mambo mengine tuachane nayo kwanza, tuflashi.
Mimi nadhani wewe Pama, wewe lugha yako ni Kiswahili. Nikisema kwamba sitaki, naomba unielewe, kwa sababu wewe yule mzee humjui.
Sawa, lakini sasa unavyosema hivyo huyu ndugu yetu tunamsaidia vipi? Tunamtesa. Kwa hiyo wewe mwingine yote tuachane nayo tuweze kumsaidia kwanza huyu.
Nadhani tunaongea lugha moja, umenielewa? Sawa, siwezi nikanyanyua mguu wangu nikaenda kule kule mzee Ndangi.
Sawa, lakini unavyosema hivyo huyu ndugu yetu tunamweka kwenye hali gani? Tunamsaidia vipi? Kwa hiyo hayo mengine yote tuachane nayo tuweze kumsaidia kwanza ndugu yetu, alafu ndo mambo mengine yatafuata.
Wenda tu nimuulize bwana Mchuzi amejipangaje kutulinda na yule mzee, maana yule mzee ana balaa.
Itabidi tuende kwa hekima. Hata kama akitaka nyimbo tunamwimbia welile lile welile libala wetinenga welile lile welile libala wetinenga.
Lazima lile
Atakubali tu. Lazima tumwendee katika hisia.
atakubali. Sisi tunamwendea heshima, usijue mtu usio unavyoenda
Ni kweli, ni kweli. Hapo tumefanya kitu cha maana.
Wewe sawa. Mimi niseme kwamba kidogo nimeanza kurudisha.
Sasa. Sasa.
Wewe tu kwanza tupeane mikono. Kwa sababu tunasema kwamba hii no siki sawa.
No surrender.
Sasa hii no surrender tusiende tukaangushana kwa sababu yule mzee mnamjua.
Haina shida.
Sisi itabidi twende kihekima.
Kihekima.
Kama vile hataki itajinyima tutamwimbia. Sasa tufanyeje? Sisi tunataka suluhu bwana.
Wewe bwana wewe hivi jimbo utakao lilisi wewe.
Hivi ni milisi kwa babu yangu mmoja, babu yangu mmoja anaitwa Kipendacho. Basi alikuwa ananipa vijimbo ndo hivi.
Wewe bwana kwako wewe story haziishi. Na wewe tayari ushakuwa usiku. Wewe hapo uko kwako hapo.
Bwana sawa, mimi nashukuru.
Lakini umeingia ndani mimi tena na hela. Mimi bwana naondoka basi.
Haya.
Haya bwana.
Bana,
Bwana sawa bwana.
Ushakuwa usiku.
wewe mzetu upo hapo dada nini?
Haya. Wewe ushakuwa kwako hapo bwana.
Tangu. Wewe naye tangu. Wewe unazingua. Naombea moto moto. Chelewa chelewa hivyo hivyo.
Majani kakata hajakata.
Mkate tena mpaka mnani wadudu.
Unamjua kakaangu mimi.
Ukisha kuwa kwa shambani, utafikiri kilimo kagana nacho.
Karibu.
Mungu wangu. Tunazidi kunenepa tu watu, alafu mgonjwa ananenepa.
Shida tu.
Niambie.
Salama tu, si huko unakotoka.
Poa sana.
Kwa hivyo tunashukuru Mungu.
Siku nilivurugwa shoga yangu. Kwa shida ilikuwa nini?
Mimi najua basi.
Siku nilivurugwa wewe.
Hata si sababu nini mpaka dakika hii ninavyokuambia.
Yaani nimetoka pale mpaka kuacha nidondoke. Nilidondoka mara mbili.
Pole.
Vipi lakini kimaendeleo?
Safi hapa. Manake hapa yenyewe ni kaka ndo ananitiba si bana dawa, nilipopata dawa kila siku. Mimi sijui hata sababu nini mpaka dakika hii ninavyokuambia. Hata sielewi.
Maana nilivurugwa wewe. Nilivurugwa ile siku. Ila kwa nimetoka pale mpaka kutoka na mkuta wali wa nazi.
Sijaamini maana nitoka mpaka kote natafuta hamna mtu. Ndio kuna yule bwana tena ndio tunakuja pale.
Napo pia nilikuwa naomba tu, yaani nashukuru kwa msaada wenu. Yaani hata msingekuwa nyinyi huku peke yangu kukata kuni. Sijui hata ingekuwaje mpaka dakika hii.
Nilivyotoka hivyo kitu enda kuzurura nikasema nikamuone ndugu yangu.
Sawa. Mimi nipo hapa nimekaa tu ndani nasubiri kaka huko.
Ah, kaka yuko wapi?
Kaenda shambani.
Yule tena. Au la miogo tuje kutafuta kilicho pale.
Na nimwambia uli na miogo ya kesho chai, maanake chai kwa miogo yote imeisha. Sasa sijui atakumbuka.
We.
Ndio nahisi ndio mpaka dakika hii hajarudi.
Haya. Tupo shoga yangu takuja kama ujambo mimi nenda zangu.
Haya, karibu.
Haya, kita kama miogo. Eke.
Haya, kama mimi hata sikusindikizia.
Salimie
Nafikiri mimi nakutoa.
Wewe tena nakujua.
Ah, sasa nikatoka na kaka karudi. Unajua tena yule akirudi akiwa na njaa.
Wewe naye aka jikoni apike.
Haya, salimie nyumbani. Haya.
Bwana, kama nilivyokuambia, mimi pale nyumbani, yani kama mazungumzo, kuna muda mwingine naona kuna mipanya pale inabimbita bimbita. Unasikia kama ni masongi, unasikia kumpase na pale Wahindi hakuna. Nikasema nisikae hivi hivi. Kwanza nije kwako nikaangalie. Kuna nini kinanisumbua pale nyumbani? Unaweza ukakaa tu kumbe ukakuta kuna vitu vinakuzunguka.
Kwa hiyo wewe unataka kuangalia.
Kwanza nataka niangalie.
Umekuja kuangalia eh? Ah, wanadamu wewe.
Aye. Maana unaweza ukakaa tu kumbe ukaona
Mm. Mm.
kuna mazungumzo yanazunguka pale, basi nikasema hapana.
Mm.
Nije kwako kupata fununu.
Ah. Mm.
Wana kikoromo cha simba hawa. Wanamezaga vikoromo vya simba, wanakuwa kama simba.
Mm. Ya salam.
Asalamu alaykum. Alaikum alaikum salam.
Ya salam. Ya salam.
Alaikum salam.
Ya salam.
Alaikum salam. Karibuni.
Ya salam majini.
Alaikum salam.
Ya salam makata. Ya salam ruhani. Ya salam subhani. Kutoka mkanda wa Zumaya.
Mnatoka Simaya.
Karibu mwanadamu.
Mshakaribia.
Mm?
Mshakaribia.
Karibu mwanadamu na makuja mbia mshinda huko. Mgomozi mgopere. Mm?
Ujaji wangu mimi kwamba nyumbani pale sipaelewi.
Mm.
Maana siku nyingine maana mipaka vitu inaimba imba kama vile masongi na pale Wahindi hamna.
Mm.
Nikasema kwanza hii nikaangalia inawezekana mazungumzo yenu ndo ujio wangu.
Mm. Mm. Ah, mwanadamu.
Upamulike pale.
Ah. Yele mama kidama changu kinaelea. Oh, katikati ya bahari kidama changu kinaelea.
Inaelea katikati ya bahari.
Hey, yele mama kidama changu kinaelea.
Aiye! Ya bahari.
Katikati ya bahari kidama changu kinaelea.
Aiye! Ya bahari.
Yele mama kidama changu kinaelea.
Katikati ya bahari.
Ya bahari kidama changu kinaelea.
Katikati ya bahari.
Ah, mwanadamu umekwama sana wewe. Wewe umekwama.
Siku nyingine najikuta kama popo nalala hivi sawa, najikuta miguu juu, nimelala kama hivi. Nikasema unaweza kasikia unapelekwa Bongo Mawe hivi hivi.
Mwanadamu umekwama sana wewe. Umekwama sana.
Kivipi?
Mm. Kuna mwanadamu alioja kuleta posa kwako.
Sasa alikuwa anataka kunioa mimi au anataka kumuoa nani?
Mm. Dada yako. Dada yako.
Wewe kwa anataka kumnyung'unya dada yangu.
Dada yako amekataa kuolewa na yule mwanadamu. Kweli uongo?
Yaani mimi ndio kwanza unaniambia wewe. Kwa sababu mimi ninavyoona tu yale mambo pale nyumbani yaani tofauti. Nikasema kwanza nije kuuliza.
Mm.
Kwa hiyo hivyo sasa ndio unanipa jibu kwamba kumbe dada yangu kuna mtu alikuwa anataka kumposa kamkataa.
Mm.
Ndio kwanza nafahamu.
Sasa yule mwanadamu amefanya jambo baya kwa dada yako, kwa sababu alikuwa ameona kama amedhalilishwa. We mwalimu, we mwalimu, we mwalimu baba, jogeni gani kwa mwalimu, we kuna wateja, We mwalimu, we mwalimu, we mwalimu baba, jogilingeni wewe kuna wateja wewe, jogilingeni mwalimu baba, we jogilingeni mwalimu baba.
Nyumbani wateja. Baba kuna wateja.
Ah. Ah, mwanadamu.
Haya, mnanisaidiaje? Mnanisaidiaje sasa?
Tunaweza kukusaidia. Tunaweza kukusaidia bila ya shaka. Hilo jambo linawezekana. Linawezekana. Linawezekana kulirekebisha na kila kitu kikawa sawa. Ila leo ni ngoma mbili, eh?
Ndio. Jumapili ndio mleta ngoma mbili?
Ngoma mbili leo.
Jumapili leo.
Leo wewe watakiwa uende uje ngoma tano.
Ah, nije Jumatano.
Uje ngoma tano saa 9 kabla jua lijageuka.
Ah. Sawa, mimi nimekuelewa. Sawa.
Urudi. Tutaifanya hiyo kazi.
Sawa, mimi nashukuru, nitazingatia hiyo ngoma tano mnasema wenyewe Jumatano. Mimi ikifika saa 9 tu niko hapa.
Why?
Sawa, hamna shida. Nimepatikana.
Mimi na wewe mjanja nani?
Aye!
Mimi na wewe mjanja nani?
Mimi nakwenda tena.
Mimi na wewe mjanja nani?
Ah, hapo mjanja wewe.
Mimi na wewe mjanja nani?
Niwe mjanja mie hapo nishakwama.
Mimi na wewe mjanja nani?
Haya bwana. Mjanja wewe tu hapo bwana.
Mimi na wewe mjanja nani?
Kwenda tena. Haki ya Mungu wewe ndio mjanja hapo.
Mimi na wewe mjanja nani? Mimi na wewe mjanja nani?
Ah. Jua. Hebu toa kwanza hiyo ndoo tuzungumze. Ilikuwa vizuri tu hivyo.
Haye! Sasa dadangu, sikujua nimekuita hapa na jambo.
Kaka.
Na hili jambo linapoelekea zito kidogo. Uzito wake ukoje? Unajua dadangu, tangu mkatalie yule mzee, sasa hivi naona kama kuna vita kati ya yeye na sisi. Na wewe unajua tuko wawili tu, mimi na wewe. Mimi nakutegemea wewe na wewe unanitegemea mimi. Sasa hapa unaweza kama mtafaruku hapo katokea, tukashindwa wapi tuende. Na hiyo yote nasoga na wewe.
Lakini kaka, nakuelewa. Mimi yule mwanaume kakangu sio chaguo langu kabisa yani.
Ah, sawa.
Yupo ambaye ninampenda lakini sio yule, mimi simpendi kaka.
Ah, sasa mimi ndo nasema kila siku, niletee, nimuone, nikumwageni ubani. Mimi sitaki mambo ya barua. Sitaki mambo ya uchumba mimi. Kama mzee Katundu, kwa sababu uchumba Mungu haujui. Ile inaitwa kugingia. Kuna mchumba wa mtu pale umeweka kizio, yani kama tuseme nini, umeweka kijingi. Mungu anajua ubani. Lete tumuozeshe.
Sawa kaka, nitamleta.
Wewe mlete, mimi nikuozesheni. Lakini mzee kasema mimi na mjukuu wangu anataka kufanyia jambo nusura, wewe unakataa. Unasema mimi kuna mtu nampenda, mlete. Haye! Kwa hiyo una kabisa.
Hamna, nitamtafuta tu, Mungu ataniletea, itakuja tu.
Hata mjaanzaanza yani bado.
Jana, lakini sio kwa yule mwanaume yuko mjini, simjui na yeye hanijui. Kaka, si unanipeleka kwenye shimo.
Hata mja yani
Najua nitapata tu, nitamleta.
unamzungumzia na maki hata mjai kuna nini bado.
Kaka, hamna.
Sawa. Basi mimi acha niende zangu huko shamba. Nikalimelime, nikirudi wewe sasa fanya fanya mambo ili tupate, unajua.
Kaka. Kaka, sijali.
Sawa. Hamna shida. Basi kaa salama.
Haya. Angalia wadudu huko.
Ah, kuhusu wadudu. Hilo sijali, nimeoza. Nikiona tukatokea natoa na chinja.
Sawa kaka.
Ah, baki salama.
Haya.
Sikujua.
Bye.
Nadhani umeitika wito wangu. Afu na ahadi za kizungu kweli, jambo sana sana kweli umefika saa 5.
Sikiza nikwambie. Ewe ongea kitu cha msingi ulichoniitia mimi hapa. Usijizungushe zungushe tu.
Sawa. Mimi sikujua nakupenda sana ujue. Yaani jinsi ulivyo nikuangalia, jinsi ulivyo tabia zako hapa kijijini kwetu, yaani ni mwanamke mmoja wa pekee sana sikujua nako. Nimetokea kukupenda sana sana sana.
Hivyo una akili timamu kweli? Hebu jiangalie, una akili timamu kweli?
Yaani mimi yaani akili zangu mkichwani.
Yaani nyingi sana, yani kama ndo ingekuwa kama ndo za asilimia, yani 110 sio 100 tu. Ndio hivyo. Hiyo mimi nakupenda.
Mimi sikupendi wala sikutaki.
Sio hivyo, sikujua bwana. Tatizo nini sasa mpaka wewe unitaka? Mimi nakupenda sana.
Yaani wewe sikiza nikwambie. Rafiki yangu unatembea naye. Alafu mimi anapopita rafiki yangu na mimi hapo nije kukaa. Hivi unaona kwa kweli ni sawa?
Kwanza ujue hapa kijijini watu wengi sana na majungu na mimi. Hayo majungu tu bwana, mimi sijatembea na rafiki yako bwana.
Majungu yapi?
Rafiki yako mimi sijatembea naye.
Eh? Yaani wewe unaona kitu rahisi rahisi tu nakupenda mimi nije kukubalia tu nije kukubalia. Yule mimi rafiki yangu, yaani rafiki yangu kindaki ndaki. Alafu leo hii akija kusikia hivyo mafikiri na kwa hiyo unataka kutugombanisha mimi na rafiki yangu, si ndio?
Yaani hayo majungu sikujua.
Na kuja unataka kutugombanisha mimi na rafiki yangu.
Nani sasa atamwambia?
Atawaambia na hivi dunia ina siri.
Mimi simwambii, wewe utamwambia. Mimi nitamwambia mimi nimetembea na wewe, wewe utamwambia kama wewe umetembea na mimi.
Wewe una wazimu sio bure. Sasa sikiza nikwambie, sikutaki. Endelea kuwa na rafiki yangu. Mimi achana, yani sikutaki. Umenisikia? Sikutaki.
Sikiza, sikujua nikwambie kitu bwana. Wewe naomba uwe na mimi basi.
Alafu kwanza yani hapo anipotezea tu muda wangu. Asije kaka akarudi akanikuta sipo nyumbani, alafu akaja kunifumania hapa.
Wewe mtu mzima bwana.
Sitaki. Achana na mimi.
Ah. Poa bwana. Haijalishi. Lakini nitatupa tena karata yangu siku nyingine. Najua wewe sometimes bado leo upo vizuri. Na sisi utanikubalia tu. Poa.
Nimekuja hivi.
Wacha tulishughulikia jambo lako.
Ndio.
Sasa shika hii.
Kombe hili. Kati za mpira ndo nimepata kombe hili. Kuna babu yangu mmoja, hii mikombe alisema na nyimbo yake mwenyewe. Mwalimu niandikie kombe, mwalimu niandikie kombe, mwalimu we niandikie. Sasa kuna mtu akaigeuza hii. Mwalimu niandikie nyuma, mwalimu niandikie nyuma. Tangu siku ya kuimba tena babu yangu nyimbo hii. Naona una wino wa njano kama Yanga.
Sasa nisikilize. Nisikilize.
Ndio.
Hilo kombe.
Ndio.
Hilo kombe unakwenda kufukia katikati ya uwanja wako.
Ah, kati ya uwanja.
Katikati ya uwanja.
Sawa sawa. Mchana usiku.
Unakwenda kufukia saa 7 ya mchana.
Hapo afadhali kidogo maana kuna dawa zingine mashati yake kama mizizi ya miwa.
Yule mbaya wako akija litakalo mkuta mwenyewe utalijua na utamjua kama ndio huyu mbaya wangu.
Sawa sawa. Nimekuelewa hapo.
Kwa hiyo siku akija litakalo mkuta, sasa wewe ndio utaamua nini cha kumfanya.
Ndio. Sawa sawa.
Tumeelewana?
Sawa sawa.
Ila sharti ni moja tu,
Vipi tena?
hakikisha wakati unaweka, hata akipita mtu akikuita usimuitikie,
Ah, hiyo ndio mimi naiweza hiyo.
hata kama uletoa habari ya msiba mama yako usiitikie.
Hey! Wacha kama namba mamangu amefariki tena niende kuchimbia dawa tu.
Ukiacha tu dawa imepoteza.
Ah, hii sasa naongwa kaa tu akisijui. Lakini na matatizo nitafanyaje? Hamna shida, nitakomaa. Nachimba hivyo hivyo, mbali ya msiba nachimba. Sasa nitafanyaje bwana?
Sawa, unaweza kwenda, unaweza kwenda.
Haya, mimi naondoka. Asante sana bwana. Sawa, katikati ya uwanja eh?
Katikati ya uwanja saa 7 mchana.
Haya, afadhali wewe masharti yako, maana wengine unaweza ukasikia bwana uchimbie bila nguo. Wakiniona tena hembwege hembwege, si balaa hiyo. Haya, mimi nakwenda. Na ushinde salama. Lakini vipi, unanionaje mganga? Nimekuja kivingine. Haya bwana.
Eh? Vipi? Ala. Huyo amekwisha habari yake, wala usiogope. Wana Nzengo. Wana taratibu.
Vipi?
Ndio unavyoona. Mwisho ubaya siku zote ni aibu.
Aibu. Ni mzee mwanga huyu. Au mzee kijiji kizima yeye tu.
Sasa ngoja nimwamshe.
Niko na aibu yake. Limeumbuka leo mzee.
Hawana hela. Ndangi.
Kaumbuka leo.
Ngoja kwanza tulizindue.
Aibu.
Tulizindue. Mzee Ndangi. Mzee Ndangi.
Limeumbuka.
Mzee Ndangi. Haya, nyanyuka. Jamani, Mzee Ndangi amezoea kufanya ubaya katika mji huu.
Na yuko kaingia katika mji mzito kulikweli hapo.
Sasa leo hapa alipo hajitambui, kanasa.
Wahenga wanasemaje vile?
Wahenga wanasema mtaka nyingi na saba, kupata mingi msiba.
Na mwisho
Mwisho ubaya aibu.
Aibu.
Sasa ndio kimemkuta
Sasa kaipata
Mzee Ndangi, naomba useme mwenye mbele ya umma wote huu kwamba
aibu.
Yaani mimi nilikuwa siamini, nilikuwa nasikia tu yaani masuala kitono ananiambia yule mzee sio mtu mzuri, mzee.
wewe mbaya.
Mimi nilikuwa simamini. Nijua hata anapondea kumbe kina kweli hivi.
Ndio hivi, yani hapa alipo sasa hivi uchawi tena hana. Kamebaki kuumbuka tu.
Kaka yule bora sasa tungemchoma moto hapa hapa kaka.
Hapana.
Mchuzi tulikuwa tumtieni mikwaju.
Hapana bwana waliwana.
Sasa sikilizeni. Mimi naomba kitu kimoja. Naomba niruhusu niondoke na mkono tu. Nikapige supu nyumbani.
Kaka mwache aende naye.
Jamani, haina haja kufanya hivyo.
Mimi kaniumiza kweli.
Hapa alipo tayari huyu.
Nimeumwa huyu kaka, ukumbuke mimi nimeumwa kwa ajili yake.
Najua dada yangu, najua. Najua. Wewe ndio dada yangu wa udele, najua.
Mwache tu tumuue kaka.
Lakini usifanye hivyo. Huyu alipo hapa sasa hivi kashaumbuka.
Mchuzi. Huyu tumtie mikwaju.
Hapana bwana waliwanazi. Dawa ya moto sio moto.
Moto bora uweke moto mchuzi.
Hapana. Huyu alipo hapa ameshaumbuka.
Yaani mimi najuta kama angeanguka nyumbani kwangu huyu. Kabla sijaleta majirani, mimi nishankata vipande sasa nishamkata.
Kaka na unakosea, kamkera sana ndugu yako huyu mzee kazidi.
Hapana jamani. Mimi nilikuwa nasikia tu Kitono ananiambia nilikuwa siamini.
Kijijini kote tunamuogopa mzee nani?
Sawa.
Ilo chawi lo.
Yaani nasikitika mchuzi mimi.
Liangalia sura mbovu.
Vipi bwana? Kwani niko wapi hapa?
Hapa upo katika mji wa bwana mchuzi wa kuku.
Tena mji mzito huu.
Mzee uchawi.
Umenasa.
Ndege yangu iko wapi ndege yangu?
Ndege yako hiyo.
Kwanza huyu ana uwezo wa kununua ndege bwana, angekuwa na uwezo wa ndege kama hivyo.
Chukua hilo liungo lako. Kabisa shoga yangu.
Hadi mimi naumwa kwa ajili yake kaka.
Dada yangu sikujua. Nalijua hilo. Lakini haipaswi kufanya hivyo. Huyu mzee sasa hivi kashaondoka na uchawi.
Sasa
Hana kitu tena.
Tumchome moto huyu, tumchome
sawa,
Hapana, usifanye hivyo.
moto.
atuambie nini kisa cha kumtesea
Au liwe huyo.
Hapana, usiseme hivyo.
sikujua.
Sawa.
Umesikia mwanamchuzi? Atupe kisa cha kumtesea sikujua.
Wamuue.
Kamkosea nini sikujua mpaka anamtesa huyu?
Aseme.
Sawa.
Aseme.
Sasa ngoja tumuulize mwenyewe. Mzee Ndangi. Aya.
Haya mambo unayoyafanya unapata faida gani?
Mpaka sikujua unamtesa.
Jambo sana shoga yangu.
Sikilizeni nikwambieni, sikiliza nikwambie ndugu yangu. Faida niliyopata mimi wewe huwezi kuijua, tuko wengi sisi, tuko na wenzetu. Umeelewa?
Sawa. Sasa kwa nini mimi ukaniandama namna hii katika mji wangu mpaka leo nafikia kunasa?
Kisa huyu sikujua huyu kuna mpwangu alikuwa anataka muoe.
Bwana mnamchelewesha, tumtieni mikwaju.
Ah, hapana, usifanye hivyo.
Kuna mpwangu anataka muoe. Sasa huyu amtaki. Muona? Mpwangu mimi akanielezea shida zake, nikamsikiliza, nikaza nikaona namtekelezea sasa.
Ndio simtaki.
Unajua huyo?
Mzee Ndangi.
Habari za leo?
Salama, shikamoo.
Ah, vipi hali? Za siku mbili tatu.
Salama mzee Ndangi. Ah, shukuru Mungu.
Da. Natoka shamba huko kutakata nani huko. Kuna mijitu mijitu na mbegu mbegu.
Ah, shambani.
Umeona? Ehe, kutakata mbegu kwanza.
Ah, nakuta maji hapo.
Vipi? Basi, sikujua. Afadhali nilipokukuta. Maana yake nilikuwa na ujumbe, na ujumbe wenyewe yani kwamba ilibidi nikufikie kidogo sehemu kama hizi kidogo tumebali.
Jumba gani tena huo?
Sikiliza, naomba unisikilize vizuri. Ni jambo la heri tu. Umeona kuna make mpango alikuja juzi juzi hapa kutoka hapo mjini. Umeona bwana, katika kuzunguka zunguka kwake alikuona wewe. Umeona? Sasa na yeye alinifahamisha kwamba ana mipango ya kutaka kuoa. Sasa mimi katika kukaa kuongeongea naye, umeona bwana, nikiangalia yule mpango mimi sitaki kwamba aharibikiwe, sijui akachukua wanawake wengine huko sijui wapi, umeona bwana. Mimi nikapendelea aje kuchukua huko kijijini kwetu. Sio, unanielewa?
Nakusikia.
Lakini sasa mimi pia nilipozunguka hapa kijijini hapa, kaangalia, nikafikiria, nikaona bwana, usikujua anafaa kuwa mimi kwangu. Sio, unanielewa?
Nakuelewa mzee Ndangi.
Basi nilikuwa naomba bwana, kama inawezekana tena ufanye chini juu. Umeona bwana, mimi nilikuwa napenda sana tu familia moja kwa kupitia mkwangu.
Samahani mzee Ndangi, kwa hiyo nitakukwambia. Hivyo mpwa wako uko mjini Dar es Salaam huko.
Ndio.
Tena kaa anaishi Dar es Salaam, sijui Dar es Salaam.
Anakaa na kama Gomeni.
Sasa kweli mzee Ndangi, huko kuna watu warembo, wazuri, kila aina. Hivi kweli akaja huku kijijini akanipenda mtu kama mimi? Cheki nilivyo jamani, hebu angalia miguu yangu, cheki.
Hapana. Mimi nilivyoonelea kwa jinsi yule, mimi sitaki apotee. Umeona bwana, sasa nikiangalia jinsi mandhari inapokuwa huku vijiji, au sio bwana, mtoto wa kwetu na wewe jinsi ulivyo, kwamba nimeona na yani unamfaa zaidi yule, ili kusudi nini ukoo wetu uendelee hapa kijijini, tuendelee kusambaa tu hapa hapa wenyewe kwa wenyewe, au sio bwana? Sio tena yaje makabila mengine huko kutoka wapi. Ah, ndio maana nikasema mkwe wangu aje huku hakukose wewe. Umeona?
Samahani mzee Ndangi, mimi siko tayari
Ah, sasa ukisema namna hiyo uko tayari, unajua hata mimi utanivuruga.
kweli, naongea kutoka moyoni, siko tayari kuolewa na mpwa wako.
Kwani sasa ukatae kuolewa kwa mkwe wangu?
Sitaki kuolewa kwa sasa, siko tayari.
Wewe unataka uje kuwa muuni hapa kijijini?
Hapana, ila siko tu tayari kusema kweli, na wala sijampenda, sio chaguo langu.
Ila sikiliza mtoto. Sikiliza nikwambie, sikiliza nikwambie. Ujue hilo jambo hata mimi utaniuzi. Japokuwa hilo jambo wewe au sio bwana ulipendeze nalo, lakini mimi naamini kabisa wewe hapa ni mtoto hapa kijijini na sisi ni wazee wako pia. Ilikuwa vizuri sana ukishirikiana na yule ukawepo kwa kijijini hapa tukaendeleza kijiji chetu. Sasa wewe unazungumza swala hilo sijui haiwezekani. Hivyo una akili kweli?
Siko tayari mzee Ndangi kuolewa kwa sasa, siko tayari na sitaki.
Upo tayari kivipi? Sasa sikiliza nikwambie. Wewe unachokitaka kufanya uni, kwa sababu tunafanya hivyo nini? Wewe pia usiwe muuni. Umeelewa? Ndoa ni swala la lazima ujue. Umeelewa? Sasa sikiliza basi. Wewe niachie mimi. Na utaona. Utakuja unione.
Kwani lazima
Sawa. Sasa unaona ulivyoumbuka.
Wewe mtu wangu ni vipi?
Hapa sasa hivi nimekumwagia, maanake uchawi wote hauna.
Ah, umeniumbua wewe.
Sasa kijiji kizima kinatambua kama wewe sasa hivi ni mnuma numa.
Umeniumbua kweli kweli.
Mimi siolewi na familia yake, wachawi wakubwa.
Huna uchawi tena ndani sasa hivi. Sasa mimi sitaki kukufanyia kitu kibaya.
Kweli wachawi si wazee.
Naomba unyanyuke uondoke zako kwako.
Bwana anaondokaje hivi hivi? Tumche hata mikwaju basi.
Usifanye hivyo bwana,
Hapana bwana walionazi.
Sasa sikiliza.
usifanye hivyo bwana. Usifanye hivyo bwana.
Mimi nyumbani mboga sina.
Usifanye hivyo bwana.
Kama vipi ni huzuni niondoke tena mkono tu
Hapana.
Mkate,
kisupu.
Usifanye hivyo bwana Pambala Mkeka.
mkate huo mkate.
Naomba uinuke uondoke.
Usifanye hivyo.
Mimi cha msingi huyu bwana nishamuumbua na hapa alipo hana uchawi tena. Naomba bwana Ndangi uinuke.
Vibuyu vyako namwachia.
Nitaondokaje sasa? Nitaondokaje?
Nenda na miguu yako, nenda, inuka uondoke.
Hivi vibuyu na viatu.
Au unataka nikufanye kitu kibaya mimi sasa hivi?
Usifanye hivyo bwana.
Tumkatie kwa chini.
Nenda, nenda. Nenda. Kwako huko.
Kwani mwanzo ulikuja ulitokea wapi?
Pita huko kwako.
Ulitokea wapi? Hilo wanga tena.